Sura yako nzuri ndono, mayo unafanana na Regina, mapenzi matamu machungu, Samsoni kafa kwa Delila. Hayakuanza hapa, yalipikia Sule mwenye jina, na hivyo kwako nishazama, sina neno my love Jennifer. Moyoni unipoke, safari imeanza, kama pete nikuvishe, weno yangu chanda. Sura yako nzuri nono, unafanana na Regina, mapenzi matamu machungu, Samsoni kafa kwa Delila.
Mambo vipi? Tunazidi kuserereka na I Love You, okay, ya kwake Special Boy aliyomshirikisha Rock Nation, au sio? Nation Boy. Hii hapa ni Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau ku turn on notification ili kupata update zote na tutakachukua tukiupload au kupost kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Utakuwa ni unyama mwingi sana endapo ukidrop comment yako hapo down, maana kupitia comment tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye. Nipo na mnyama mwenyewe hapa, au sio? Mambo vipi mzee?
Poa mzee.
Kawaka.
Yeah.
Mishe vipi?
Asalama, tunamshukuru Mungu.
Okay. Yes, najua kuna wana ambao wanasikiaga Special, alafu kuna wana wanaokuonaga kwa TV alafu hawajui jina. Okay? Yes, labda ujitambulishe kwa majina itakuwa vizuri zaidi.
Mimi naitwa Special Boy OG.
Special Boy OG.
Jina langu la kazi hilo.
Jina lako la kazi. Why OG?
Mimi ni OG kwa sababu melody ninazozifanya ni kali sana.
Ni kali sana.
Oh, ilibidi tu niongeze OG.
Okay.
Labda wanaweza wakajipanga special, lakini mimi niweke OG kule ionekane ni mimi mwenyewe kabisa.
Okay. Na ni vipi kuhusu Special?
Special, tuseme OG na special ni kitu kimoja yani.
Kitu kimoja.
Yaani nikisema special ndo OG unaiongelea yani.
Yes. Special bwana ni mtu ambaye anapenda sana kuyaimbia mapenzi. Imekaaje?
Mapenzi nimeyakuta duniani.
Umeyakuta.
Yani lazima niyaimbe. Ya hivyo.
Okay, labda ushawahi kukutana kisanga chochote kile nini uka fall in love kwa bimdada yote afu akakutema nini?
Mimi ni mwanaume nina moyo wa kupenda.
Yes.
So sema kutemwa sio sana. Shatemwa kama mara pili hivi.
Ushatema kama mara mbili afu haukomi.
Yeah. Sikomi. Lazima moyo upende. Una force vipi kutopenda mwanangu aseme eti mapenzi yanaisha, danganya huyo.
Au sio? Mapenzi hayaishi.
Ni mapenzi yaishi popote kambi mwanangu.
Pote kambi. I love you bwana, kama sikosei ni kazi ambayo umemwimbia bimdada ambaye unamuelewa sasa hivi.
Yeah, bila
Shemeji yetu tumjue.
Jennifer.
Jennifer.
Yeah.
Anaishi hapa.
Anaishi hapa.
Yuko wapi?
Anaishi mbele huko zaidi.
Yupo Mamtoni.
Yeah.
Okay, labda mlikutanaje na Jennifer?
Da, misukosuko tu ya maisha ilinifanya nikutane naye.
Yes. Nimekuta kwa location, so leo sitaki twende sana, sawa? Najua upo kazini, au sio? Special kama Special mpaka ifikia hatua nini unamchukua Rock Nation, ulizielewa melody zake au vipi? Maana tunaelewa wapo wengi sana ambao wanafanya melody kali, sawa? Hii imekaaje mpaka akamchukua Rock pekee?
Niseme anko namkubali. Kwanza anko ni ndugu yangu sana.
Ni ndugu yako.
Ya, naishi naye sehemu moja kwa ilifika muda nilikuwa sifanyi naye kazi. Nikaona kwa nini nisimchukue anko na kati ni mtu wangu wa karibu sana.
Yes.
Mimi ni mjomba wake na kuaje tunakuwa tunafanya kazi huku na huku different.
Okay.
Anjo tufanye kitu.
Yes.
Ya, na baada ya I Love You kuna kazi nyingine pia anafanya tena na mpo wangu. Ya, nampenda sana, nampenda sana, ni genius ya.
Au si? Unampenda sana. Ndo vile nini ikatokea nafasi, sawa? Unatakiwa umpe msanii mmoja ambao unamkubali. Yaani kuna tunzo nini unatakiwa umkabidhi msanii mmoja ambao unamkubali kwa melody zake.
Mtu ambaye namkubali kwa melody zake, Uncle Rock Nation anaweza sana.
Nation number 1.
Anaweza sana kwa maana tukienda kwa zile style za Kinaija, mwenyewe ananipiga chini mwanangu.
Yes. Anakupiga chini.
Tayari.
Ndo vile umekutana na msanii ambaye anakuambia mimi ndo king of melody. Labda ni kipi, reaction gani unaonesha?
Oh, kwanza mimi nimepewa jina King of Melody.
Umepewa jina kama hilo.
Nimepewa jina afu kuna jamaa kaniweka kwenye profile yake ndo aliniita hilo jina.
Yes.
Na wengine wakaliandika. Hadi Uncle Rock Nation alipost kabisa King OG.
Okay. King OG.
Yes.
Labda tuongelee issue ya budget nini, maana tunaelewa inapofikia hatua msanii anaandaa kazi yake kama hili, ili kwenye upande wa video budget kidogo inakuwa ni kubwa. Labda mpaka hatua hii hapa budget inaweza ikawa ni shilingi ngapi?
Mimi sio mnafiki wala mimi sipendaji kuongea uongo. Kila ambacho kipo ndo unaweza ukakiongea.
Okay.
Oh, mimi niseme 800,000 au 7 zinaweza zikaenda hapo.
Okay. 800,000 au 7.
Spy mwenyewe ni shahidi.
Sikia leo nimekukuta kwenye utofauti mkubwa sana, umesukasuka lile kama uvanivani kwa mbali.
Au ni lazima ubadilishe muonekano, kwa maana ukikuwa na muonekano ule ule utakuwa Wewe sio msanii, ufikiri mbali hapo.
Fikiri mbali.
Utaki kubadilika au sio?
Labda ususi lini ulichukua kiasi cha shilingi ngapi?
Oh, mimi niseme kichwani kwangu tu nimesuka 15,000 basi.
15.
Sijibrand sana.
Yes.
Nasema kile ambacho kinaonekana mbele za watu.
Inaonekana.
Yeah. Waga mimi sio mdanganyifu kivile.
Sio mdanganyifu.
Nafanya nilisuka tu 15,000 basi.
Okay. Mavazi nini hapo, tuanzia hiyo prova mpaka kiatu inaweza ikagharimu shilingi ngapi?
Sema 74,000 hivi. Yeah, inaweza zikaenda.
Okay, 74. Swali moja la kufunga kipindi chetu, au sio? Lakini itakuwa ni nje kidogo na mada yetu ya leo. Kama inavyosemekana bwana, wana wengi wanadai kuwa cables zimevunjika. Hivi ni kweli au?
Mimi mwenyewe sina huo uhakika kwamba K-Boys imevunjika kwa sababu sijapata chochote kile, zile fununu nazisikia tu, lakini sijakwenda kumuuliza bro, je, K-Boys imevunjika kama vipi?
Okay.
Ni yeye ndo anajua. Ila mimi najibeba kwenye akaunti yangu, napambania akaunti yangu ifike mbali.
Yes.
Na ndio maana nafanya kazi zote kama hizi.
Okay.
Mimi namshukuru sana Baba D, ananipeleka mbele.
Yeah.
So napenda sana.
Napenda sana.
Ila K-Boys siwezi nikatoka. Ikiwepo tu K-Boys siwezi nikatoka.
Hauwezi ukatoka. Hauwezi ukatoka. Ana ni vipi kuhusu issue ya Nyambe? Siku hizi K Boys inafanya kazi alafu Nyambe hatumuoni.
Kwanza nilimshangaa sana yeye kutofika kwenye sherehe ya Brother Emoda alipooa.
Yes.
Nilishangaa sana kile kitu.
Okay.
Kwa nilijua tu ametoka.
Kwa upande wako. Yeah.
Kwa sababu ile ni mojawapo ya kuonesha kuto support K-Boys. Kwa maana mimi na Emoda ni K-Boys na yeye pia ni K-Boys. Kwa nini hakufika siku ile?
Au sio?
Ina maana kwamba aishaondoka.
Au sio? Tuongelee issue hapo hapo kwenye sherehe ya Emoda, okay? Kuna performance ambayo mlifanya pale wewe na bimdada Edwin ukawa umekisi nini vitu kama hivyo. Wana wengi wakadai kuwa hao watu hawa inakuwa sio poa, okay? Baada ya kazi kuna mahusiano, labda nyinyi wawili ni wapenzi.
No, mimi na Edwin sio wapenzi.
Sio wapenzi. Labda ni kipi ambacho kilikupa shauku ya kufanya kitu kama hile? Yaani tunasema kwenye public, yani mbele za watu.
Sema nini? Ye ni queen, alikuwa queen kwenye ile track.
Okay.
Kwa hiyo ilibidi aoneshe kabisa uqueen wake uko wapi pale kwenye ile track. Yeah. Hivyo.
Special Boy bwana ni mwanetu fulani ambaye hajiamini, labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV na mashabiki wa Special Boy.
Mimi nawapenda sana kwanza mashabiki zangu. Isitoshe wasisahau kusubscribe, like na comment channel ya Alobo Vibe TV.
Asante sana.
Kwa sababu ya kupata interview kali kama hizi, kutuona mbele zenu, na pia channel yangu kuifuatilia hivyo hivyo kwa sababu ndo maendeleo pia.
Asante. Yeah. Yes. Okay. Yes, asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe TV, ni mwanamboka_255, utaipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Sema leo bwana nimemkuta mwanetu, okay? Ni mwanangu sana huyo, Special Boy, mwanangu anajua, mwanangu anafanya kazi kubwa. So kazi ya I Love You hivi soon itakuwa out kupitia YouTube channel yake pale. So natumia jina la Special Boy hilo hilo.
OG.
OG.
Yeah.
Yes, make sure umesubscribe, like, comment na kushare. Nawapenda sana watazamaji. Bye bye.